So kuna kale katabia, kale karoho kanakuja unapofanikiwa, unaanza kuona wenzio kama vile hawafanyi kazi, hawajitumi, unaona kama vile ni wavivu, they do not have a sense of direction in their life, they do not know what their purpose on this earth is. Acha, kaache. Watu huko nje wanapambana. People are going through so many things. People are doing whatever they can to make ends meet. Be reminded, even in Isaiah chapter 60 verse 22, it says, the smallest family will become 1,000 people, and the tiniest group will become a mighty nation. And at the right time, I, the Lord, will make it happen. So the same way God ameweza kufanya kwa wakati wako vitu vyako vikakaa sawa, ukafanikiwa, ukawa hapo ulipo, that's the same way he's gonna do it unto others at his right time, ambayo yeye ndio anafahamu when, where and how, we do not know. So always, yani, tuwe wanyenyekevu, tuwe wanyenyekevu. Let's all have a sense of humility. God can flip the tables just like that. Wa mbele akawa nyuma, wa nyuma akawa mbele. A sense of humility will always take us a very long way. Tunaishi maisha kwa sababu ya neema na rehema za Mungu. If we keep that in mind, I'm pretty sure we'll all be kind and be able to lift one another up every now and then. Just because wewe umefika tayari does not mean watu wengine hawatafika. Ndio maana kuna mabasi ya usiku, kuna mabasi ya asubuhi, kuna mabasi ya mchana. Kila mtu ana safari yake, kila mtu ana destination yake. Kaa kwa kutulia, okay? Peace.